Mmesikia? Patrick anasema wakati mipango imepangwa aje Morogoro, yule mtu aliyekuwa anamsumbua akamfuata akamwambia, ukienda kwa Jovin Morogoro nitakuua. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa kuna mtu anahudhuria darasa la ubatizo, wale waliokuwa wanamsumbua wakamfuata akamwambia, siku unabatizwa utanikuta kwenye maji na kuwa huko huko. Umesikia shetani alivyo Mungu? Akajua huyu akishabatizwa simpati. Akamwambia, yani ukikubali kubatizwa, siku unabatizwa utanikuta huko kwenye maji, utoke. Bwana Yesu apewe sifa. Sema shetani muongo kwa jina la Yesu. Sasa lazima uwe mwangalifu. Ndugu pale anasema alita pesa, pesa ikafanyaje? Ikaja. Kwa hiyo ukiwa katika Kristo, ukilala njaa wewe umetaka. Na unaweza ukakuta alita siku ile na hajawahi kuita tena. Ulishaita tena? Haya. Kwa unaweza ukakuta anateseka, ana uhitaji, lakini akumbuki kwamba naweza nikafanya kitu na Mungu akafanya kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliyekujibu jana ndiye atakayekujibu leo. Mungu alimwambia Musa wakati anataka kuadhibu wana wa Israeli kwamba nataka niwaadhibu, nataka niwaangamize, kwa sababu pamoja na mambo yote, ishara zote nilizofanya kwao, bado hawaniamini. Watanidharau hata lini wasiniamini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akifanya ishara moja kwako ni mtego kwako, japokuwa yeye afanye ishara ili kukutega, lakini adui atatumia hiyo kukutega, kwamba akutaabishe, akuofishe, akusumbue, hata usahau kwamba ulikuwa na mahitaji jana ukaomba na Mungu akakujibu, ukamwamini kwa ajili ya hitaji lako la leo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima Mungu anapotenda tukumbuke, na kila alichotutendea kiwe ni ushuhuda wa kuwa thabiti kwamba hata katika hitaji letu la leo atajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaendelea na somo letu la mlima wa nyumba ya Bwana. Tumekuwa katika kipengele kimoja cha Isaya 2:2 kwamba siku zinakuja mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa watauendea makundi makundi. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor ameongea kwa habari ya mlima wa nyumba ya Bwana. Tukaona kwamba mlima wa nyumba ya Bwana ni nani? Mlima wa nyumba ya Bwana ni nani? Mlima wa nyumba ya Bwana ni nani? Kwa hiyo tunakazia hapo. Tuko pamoja? Tunakazia hapo. Kabla hatujaenda kwenye kipengele kingine, lazima tuingie ndani kujua kabisa kwamba mlima wa nyumba ya Bwana ni wewe. Kile ulichokwisha kukisikia kinatosha wewe kuamini kwamba wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana. Lakini hiki unachokwenda kukisikia hakitakuwa kigeni, lakini katika kukaza kile ambacho mchungaji alisema kwamba wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, ili kukupa mapana hata unapoingia katika kuomba, hata unapojitambulisha kwenye ulimwengu wa roho, usiwe na mashaka kwa habari yako kwamba wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukikubali kwamba wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, ukaishi kama mlima Wa nyumba ya Bwana utaona mambo ya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tumefundisha somo hili, wakati hatujahamia hapa, tuko kule, mtu mmoja akajikuta alikuwa anasumbuliwa, wachawi walikuwa wanamsumbua. Kwa hiyo wachawi wakamchukua kwenye ulimwengu wa roho, wakampeleka kwenye kikao chao, wakawa wanamtaka acheze ngoma yao. Wanacheza ngoma, wakawa wanamtaka acheze ngoma. Mara kwa neema ufahamu ukamrudia, akawaambia, hivi nani kanileta hapa? Akamwambia hakuna cha kuuliza, wewe nani kakuleta hapa? Wewe cheza ngoma kama unavyocheza. Akasema Mungu wangu akijua kwamba mimi niko hapa, hakuna rangi hamtaona. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati anazungumza hivyo, alivyoangalia angani akaona anga limechafuka, na wale waliokuwa wamemzunguka wanacheza ngoma, walivyoangalia juu, hakuna aliyemwambia mwenzake angalia juu, wote wakaanza kukimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Mlima wa nyumba ya Bwana umewekewa nini? Mipaka. Yeyote atakaye ugusa mlima wa nyumba ya Bwana atapigwa kwa mawe, atapigwa kwa mikuki. Lakini Mungu anapokuja katika mlima wa nyumba ya Bwana anadhihirika katika moto, katika radi, katika tufani, katika ngurumo. Yaani walivyosikia ngurumo tu mbio. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na mwingine akaona, akaambiwa, akaona nyumba imejengwa mlimani, na akaambiwa, unaona hii nyumba? Akasema yeye. Akasema hakuna mtu yeyote mwingine anayeweza kujenga juu ya hiyo nyumba. Manake wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana uliowekwa imara juu ya milima na ukainuliwa juu ya vilima. Hakuna nyumba nyingine au mlima mwingine unaweza ukaa juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wewe kuamini. Basi twende tusome Marko 11 11:17. Marko 11:10 na
17. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu anauliza, je, haikuandikwa kwamba nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba ikiwa wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, basi wewe ni nyumba ya sala. Wewe ni nyumba ya sala. Wewe ni nyumba ya ibada kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, lazima ujue kwamba wewe ni nyumba ya ibada kwa Mungu. Wewe ni nyumba ya sala kwa Mungu. Ikiwa wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, ikiwa wewe ni mji wa Mungu, ikiwa wewe ni nyumba ya Mungu, ikiwa wewe Roho wa Mungu anakaa ndani yako, wewe ni nyumba ya sala. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni nyumba ya sala. Hautakiwi kufanya nyumba ya sala kuwa pango la wanyang'anyi. Katika nyumba ya sala kuna matukano. Katika nyumba ya sala kuna uzinzi. Katika nyumba ya sala kuna masengenyo. Katika nyumba ya sala kuna umbea. Katika nyumba ya sala kuna masingizio. Katika nyumba ya ibada ya Mungu kuna wizi. Katika nyumba ya Mungu kuna ulevi. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa hiyo ukijua kwamba wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, lazima ujue kwamba wewe ni nyumba ya sala. Wewe ni hekalu la Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuwa nasema na nasema tena kwamba tunapoona safari ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, ni ishara ya ukombozi wetu kutoka katika nchi ya utumwa au katika ufalme wa giza, kutoka katika mikono ya Ibilisi na kuingia katika ufalme wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ule ama zama zile za ujinga ama wakati wa Agano la Kale, Mungu aliabudiwa katika mlima. Walipomaliza biashara ya kumwabudu Mungu katika mlima, wakawa wanaenda kumwabudu kule Yerusalemu kwenye hekalu la Sulemani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ule mlima ulikuwa ni ishara ya mlima halisi ambao ni wewe. Unanielewa? Lakini ilikuwa ni ishara ya mlima halisi wa mbinguni, mji mtakatifu wa Mungu, Yerusalemu mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama vile haitoshi, kama vile watu walivyokwenda Yerusalemu baada ya kuacha kuabudu katika mlima, wakawa wanakwenda Yerusalemu, wewe ni mji wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ule watu walikwenda kumwabudu Mungu Yerusalemu, watu walikwenda kumwabudu Mungu mlimani, lakini wewe umefanyika kuwa mji wa Mungu, wewe umefanyika kuwa Yerusalemu. Mungu anaabudiwa ndani yako, wewe ni mji wa Bwana. Halo, sema kwa jina la Yesu Kristo. Hebu ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa kila tanzi juu ya fikra zangu, juu ya ufahamu wangu, na ufungua moyo wangu, na uweka wazi kwa ajili ya neno la Mungu, na uweka wazi kwa ajili ya maarifa ya Mungu, na uweka wazi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, na uweka wazi kwa ajili ya kuyapokea makusudi ya Mungu ya kunifanya kuwa mlima wa nyumba ya Bwana kwa damu ya Yesu. Na haribu kila uadui ulioinuka kwenye ulimwengu wa roho kwa nguvu za angani, kwa nguvu za majini, kwa nguvu za ardhini. Na haribu hizo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Na batilisha matazamio yao na matamko yao na manuizo yao na maimbilizo yao, na yaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Najitangaza kuwa huru kwa damu ya Yesu Kristo, nikilipokea kusudi la Baba wa mbinguni leo katika Kristo, katika ibada ya leo, kwa jina la Yesu, amen. Ikiwa wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, wewe ni nyumba ya sala. Hakuna chochote kinachotakiwa kutoka ndani yako isipokuwa ibada kwa Mungu aliye hai. Utaniambia, je, sitaki kuwaza biashara, sitaki kuwaza kazi, sitaki kuwaza watoto wangu, sitaki kuwaza ndoa yangu. Unatakiwa kuwaza katika Bwana, kwa sababu ushindi wako hauko katika nguvu zako, ushindi wako hauko katika hekima yako, ushindi wako hauko katika elimu yako, ushindi wako uko katika Bwana. Unaweza ukawa na elimu na bado usio na kazi. Unaweza ukawa na kazi na mshahara unapata, lakini ukashindwa kulipa kodi, kama tulivyosikia ushuhuda hapa. Alikuwa anapata 90,000 kwa wiki, maanake mwezi una wiki ngapi? Mwezi una wiki 4. 90 mara 4 ngapi? 360,000. 360,000 unashindwa kulipa kodi. Kodi ulikuwa unalipa shilingi ngapi? Aya, 20,000. Katika 360,000 unashindwa kulipa kodi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuwa na kazi sio kuwa na maendeleo. Kuwa na pesa Sio kufanikiwa. Unaweza ukafanya kazi hela ukapata, ukawa unafanyia watu kazi. Wewe ni njia. Sema nakataa kuwa njia. Sitafanya kazi wakala watu wengine. Sitafanya kazi wakala watu wengine. Sitaoa mke akaolewa na watu wengine. Sitapanda mzabibu akanywa zabibu mtu mwingine. Nitaiona taabu ya nafsi yangu na kuridhika. Kila ninachofanya kitaonekana kwangu, kitadhihirika kwangu. Mafanikio yangu yatanitambulisha na kumtambulisha Kristo aliye ndani yangu, kwa jina la Yesu, amen. Kuna watu wana pesa, huwezi kujua kama wana pesa. Haionekani kwao. Anavaa malapa wakati yeye ana sentera 4. Anavaa malapa, haruhusiwi kuvaa kiatu. Unataka kufanana nao? Wapo, ni tajiri kweli, lakini hapandi gari. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, katika kila kitu unachofanya Bwana anatakiwa atukuzwe. Kwamba chochote kilicho chako kinatakiwa kimtambulishe huyo Yesu Kristo. Kila unachofanya anatakiwa aonekane huyo Yesu Kristo. Tumeona ushuhuda, huyu ndugu alikuwa anawahimiza shemeji zake kwamba pamoja na mafanikio yao wanatakiwa kumkumbuka Kristo aliwafikisha hapo. Na mmoja nilikuwa naongelea juzi kwenye ibada ya asubuhi, vipi mafanikio yako tangu umeanza kuhudhuria ibada za asubuhi? Akasema mafanikio yangu ni makubwa sana, lakini unamkumbuka Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili uweze kuwa mlima wa nyumba ya Bwana uliokusudiwa na Mungu, ambao watu wakija wanapata resti, ni lazima uhakikishe kwamba unatembea katika udhihirisho, wewe mwenyewe ukijua kwamba wewe unayefanya mambo hayo ni mlima wa nyumba ya Bwana. Ni rahisi kupata mafanikio ukaona nguvu zako. Ni rahisi kupata mafanikio ukaona mtaji uliopewa na kaka yako au dada yako, ukasahau kwamba hata huo mtaji kutoka kwa kaka wala kwa dada ni Mungu alitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mlima nyumba ya Bwana ni nyumba ya sala. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu twende Injili ya Yohana sura ya 4, soma kuanzia mstari wa 19 mpaka 24.
Yohana sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 24.
Mpaka 24. Na
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
asema baba zetu waliabudu katika mlima huu,
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu.
na nyinyi mnatuambia kwamba Yerusalemu ndipo mahali panapotupasa kuabudu, lakini baba zetu waliabudu katika mlima huu. Ehe.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtaabudu Baba katika mlima huu
Ambia saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu, wala hamtakwenda Yerusalemu kuabudu.
wala kule Yerusalemu.
Ehe.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ehe. Na ehe.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Saa inakuja, ipo sasa hivi.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nyinyi mlikuwa mnaabudu katika mlima, ni sawa, na sisi tuliwaambia kwamba Yerusalemu ndipo mahali papasapo kuabudu, ni sawa, lakini saa inakuja na sasa ipo. Saa inakuja na sasa ipo. Maanake wakati huo Yesu Kristo anaongea nao, Walikuwa hawajaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, walikuwa hawana uwezo wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini majira yao ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli yalishakaribia. Kwa nini? Kwa sababu huyo aliyekuwa akiongea ndiye ambaye kwa kumwamini wataingia katika hatua ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Baada ya kuingia msalabani, atawafanya watu sasa wawe na uwezo wa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nitaondoa safari za kwenda mlimani, nitaondoa safari za kwenda Yerusalemu, ili kila mtu mahali alipo aweze kuniabudu mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaweza ukamwabudu usiku, unaweza ukamwabudu mchana, unaweza ukamwabudu ukiwa safarini, unaweza ukamwabudu ukiwa umepumzika kitandani, unaweza ukamwabudu Mungu ukiwa unaoga, unaweza ukamwabudu Mungu ukiwa unalima. Bwana Yesu apewe sifa. Ili mradi unajua kwamba wewe ni hekalu la Mungu, wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, kwamba sasa wewe umechukua nafasi ya mlima Sayuni. Sasa wewe umechukua nafasi ya Yerusalemu. Wewe ndio hekalu la Sulemani leo, na sio hekalu la Sulemani, bora kuliko hekalu la Sulemani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hekalu la Sulemani walienda wakalibomoa, lakini wewe ukiwa mlima wa nyumba ya Bwana hakuna awezaye kukuharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ili uweze kuwa mlima wa nyumba ya Bwana ni lazima ujifahamu kwamba wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana. Ufahamu sifa za mlima wa nyumba ya Bwana, kwamba huo mlima pamoja na kwamba umewekewa mipaka, kuna amri moja kwa yeyote atakayegusa mlima wa nyumba ya Bwana. Ni amri moja. Bwana Yesu apewe sifa. Sema imewekwa amri kwa habari ya mlima wa nyumba ya Bwana. Ni amri moja, yeyote atakayegusa mlima wa nyumba ya Bwana kufa lazima afe. Ndio atampiga. Nani atampiga? Kwa sababu wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, ndivyo ulivyo. Lazima ujue kabisa kwamba alichosema Mungu kwa ajili yako ni sahihi na ni kweli na ni amina. Kwa ukishajua kwamba ni mlima wa nyumba ya Bwana, hofu zitakoma. Hofu zitakoma. Utajua kwamba hakuna mlima wa nyumba ya Bwana unaoweza kuchezewa. Nani anakuja kuvuruga ibada kwa Mungu aliye hai? Nani anakuja kuharibu utaratibu wa Mungu kuabudiwa ndani yako? Nani anakuja kuharibu utaratibu wa Mungu kupewa utukufu na heshima ndani yako? Kibali kapata kwa nani? Mungu amebadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Unachotakiwa ni kujilinda. Mwambie jirani yako, acha dhambi. Mshike bega, mwambie ndugu, mwambie ndugu, ikiwa unataka kuwa mlima wa nyumba ya Bwana ama unakubali kuwa mlima wa nyumba ya Bwana, acha dhambi. Kwa sababu ukaitwa mlima wa nyumba ya Bwana, ukajiita mlima wa nyumba ya Bwana, ukatenda dhambi, shetani hawezi kukuogopa. Shetani anaogopa watu ambao wameamua kumcha Mungu, watu ambao hawatafuti haki yao wenyewe isipokuwa haki wanayopata katika imani kwa damu ya Yesu. Hao ndio watu wanaoogopa, watu waliofanya nafsi ya Yesu Kristo kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zao, kwamba nimeshindwa kujiokoa, siwezi kujiokoa, nimeshindwa kujitetea, siwezi kujitetea, sina hoja ya kujitetea, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni dhaifu, mimi siwezi, nguvu zangu, uhodari wangu, ushindi wangu, utakatifu wangu ni Yesu Kristo. Hao ndio wanaoweza kumshinda shetani. Hao ndio wakisema si ni mlima wa nyumba ya Bwana, utukufu unawazingira. Adui akija kuwagusa, hata kabla hujajua wamepigwa na wamepotea. Kuna watu wanafadhaika huko kwa sababu ya mambo wanaopitia. Nataka nikwambie, wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana kweli. Hata kama mtoto wako amerogwa, wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana kweli. Hata kama mke wako amerogwa, wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana kweli. Hata Nataka nikwambie, iko siku utamtafuta huyo mchawi utamuona. Iko siku utatafuta hiyo hasara kwenye kazi yako hautaiona. Iko siku utatafuta hayo magomvi ndani ya ndoa yako hautayaona. Iko siku utatafuta maradhi ndani ya mwili wako hautayaona. Haujatimia bado uovu wa Amori. Saa ya Bwana imefika na muda wa Bwana ni sasa. Haleluya, haleluya. Mungu ni wa huruma, sawa? Lakini Mungu asiyemhesabia mtu asiye haki kuwa mwenye haki. Umenielewa? Kuna mambo mnaona yanaendelea, na nasema na watu wa Mwanzo Mgumu, Mwanzo Mgumu, Korogocho, Vituli, wapi kule juu kule, Bomela, Mungi, wapi tena kwenda mpaka Kibarago, Misongeni, Kindibwa. Natuma salamu, natuma salamu. Watu wasipoamua kumgeukia Mungu, watakachopata wasije wakamdai mtu, wala wasije wakatuona sisi watumishi wa Mungu ni wabaya. Sisi hatuna ubaya, ndio maana tunawaombea na ndio maana tunawatahadharisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nasema mbele ya kanisa, Mungu anakwenda kufanya historia na nyinyi mtashangaa, kwa sababu Mungu amesema sisi ni mlima wa nyumba yake. Full stop. Na atakayegusa mlima wa nyumba ya Bwana hukumu yake ni kufanyaje? Kufa. Atakayeharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Huyu anayeshindana na Mungu asiabudiwe. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Jamani, mimi naongea hivi kwa huruma kwa sababu najua wengine ni wazazi wa ndugu zetu hapa, wengine ni watoto, wengine ni ndugu, wengine ni jamaa. Lakini ngoja nikwambie, saa ikifika hasira ya Mungu ikishuka, mimi nakwambia iko siku nitaita hasira ya Mungu. Iko siku nitaita hasira ya Mungu kwa sababu ya wivu nilionao kwa Bwana. Wakati Israeli walipoasi, wakaanza kujiungamanisha na miungu ambayo baba zao hawakuijua. Wakaanza kuoa wanawake wa kigeni, wakala dhabihu zilizotolewa katika mahali pa juu pa miungu isiyoumba. Hasira ya Mungu ikawaka. Aliwaponya Israeli ni Finehasi. Finehasi alichukua fumo akampiga yule Mwisraeli aliyetembea na mwanamke wa kigeni, na akampiga fumo yule mwanamke, wote wakafa. Mungu akasema, sasa kwa sababu ya wivu wa Finehasi kwangu, basi hasira yangu imepoa. Lakini watu wameshakufa hapo. Hasira ya Mungu imepoa, lakini watu wameshafanyaje? Wameshakufa. Usifikiri tumeamua Mungu kumtumikia Mungu kwa sababu ya uoga. Tumeamua kumtumikia Mungu kwa sababu tunampenda, tuna wivu naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hatuko tayari kuona mlima wa nyumba ya Bwana ukichezewa. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Saa ipo, imekwisha kufika, ambayo utaona wafu walioko makaburini wakisikia sauti ya Bwana na kutoka makaburini wakiwa hai. Mtoto wako amekufa, usilie. Biashara yako imekufa, usilie. Mlima wa nyumba ya Bwana umewekwa imara juu ya milima, na umeinuliwa juu ya vilima, umeinuliwa juu ya vinara.
Umeinuliwa juu ya vilele, umeinuliwa juu ya kila taswira ipendezayo, umeinuliwa juu ya kila kilima, umeinuliwa juu ya kila mwinuko, umeinuliwa juu ya kila kijiinuacho. Kwa hiyo mikwamo unayoiona leo, usiweke imani hapo. Usiamini matatizo unayoyaona. Mwamini Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Usiamini tabu unayopitia, usiamini maneno ya uongo wanayokunenea wabaya wako. Amini kila alichofanya Yesu kwa ajili yako. Wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana na umewekwa imara juu ya milima. Umewekwa imara juu ya milima na umeinuliwa juu ya vilima. Wewe ni mahali patakatifu pa Mungu aliye hai. Wewe ni mahali pa kutukuzwa Kristo, kuabudiwa Kristo. Hata kama wewe siku hiyo utakuwa huwezi kunena, lakini watakaokuwa karibu yako watamsifu Mungu kwa ajili yako, watamtukuza Mungu kwa ajili yako, watamhimidi yeye kwa ajili yako, kwa jinsi alivyokufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi watu wangapi walifuatia mazishi ya TB Joshua? Hamfuatilii. Lakini watu waliokwenda, waliokaribia kwenye jeneza la TB Joshua, waliokuwa na vifungo walifunguliwa. Jeneza, waliokuwa na vifungo walipokaribia walifunguliwa. Utasema mbona hii ngeni? Sio ngeni. Uliza habari za mifupa ya Elisha ilichofanya. Watu walikuwa wamebeba maiti wanakwenda kuzika. Walipoona majeshi wanakuja, wakatupa ile maiti kwenye pango. Ile pango kumbe ndiko walikowekwa Elisha alikozikwa. Maiti kugusa ile mifupa, akaufuka. Naye akaanza kukimbia na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Ungekuwa wewe ingekuwaje? Maiti umetupa chini, alafu inakukimbiza. Maana huwezi kusema amefuka anakimbia pamoja nasi. Utasema anatukimbiza. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukimwamini Yesu utaona mambo makubwa mno. Yule kijana mdogo wangu wamempeleka kwa waganga. Mi mpaka nituma nauli nafikiri ikaliwa. Yaani nauli niliyotuma wamlete, wao wakaenda kwa waganga. Sasa kilichotokea, mganga amewaambia atengeneze nyumba ya mizimu, akawaambia na vitu vya kutengeneza. Walipopiga mahesabu wakagundua pesa inakwenda kwenye milioni. Wakaona sasa hii milioni tunapata wapi? Kwa hiyo hawakumleta kwa sababu wamemwamini Yesu, walimleta ili angalau kujaribu. Wakasema kama likibuma huko huko. Huko huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo waliitoa mzigo. Sio kwamba walifika mahali wakasema Yesu anaweza. Na ndio maana nilituma nauli, alafu mtoto hakumleta. Na mimi nikasema madam amegoma kumleta na waachia. Kwa hiyo msiniulize habari ya mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata leo akisikia anakwenda shule, amekwenda shule leo ni monitor huyo. Mtu ambaye alikuwa akiingia darasani anaanguka anarudisha nyumbani, leo ni monitor. Nilikuwa naongea na mwalimu wake mkuu, anasema nimempa monitor. Kwa hiyo wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana. Haijalishi au waliokufanya vibaya, haijalishi shetani amekusudia nini kwako au ameshafanya nini kwako, amefanikiwa kwa asilimia ngapi, hata kama ni asilimia 99 amekwisha kufanikiwa, hiyo moja inamtosha Yesu kutoa gizani na kuleta katika nuru. Hiyo moja ni mtaji kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mpango wake wa tangu mwanzo wa kusema kwamba aabudiwe katika mlima Kwa na kulenga wewe na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Plani yake ni ili watu wakatembee katika mlima, wakisha toka kwenye milima warudi ndani yao wapate kumwabudu yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Unamwabudu Mungu katika roho yako kwa imani ulionayo kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye kweli, neno la Mungu ndiye kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye kweli. Roho yako inatakiwa imwabudu na kumpa utukufu kwa imani, kwa kujizuilia kila kitu. Tunawaambiaga hapa, ukiwa na tatizo nyeti, njoo uombewe litaisha. Lakini watu, hebu niambie, kanisani una watu alafu hao wana tamaa ya mwili. Watoto wetu wako salama, wake zetu wako salama, watakuwa salama wakiwa na Yesu, lakini wakiumba wamekwisha. Wanakwaya wetu wako salama, watakuwa salama wakiwa na Yesu. Bila Yesu wameanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni mambo ambayo ni mmoja alikuja akashtaki akasema, mimi bwana nakutana na mambo haya. Sasa kwa sababu semina ilikuwa imekaribia, hatukumwombea. Tukajua kesi yake itatatuliwa huko, na kweli imetatuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usiwe na mzigo unaokuelemea alafu ukakaa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni watumishi wako kwa ajili ya Kristo. Wengi wanasema sisi ni watumishi wa Kristo. Ni kweli. Lakini hatuwezi kuwa watumishi wa Kristo kama hatujakutumikia wewe. Kwa kutumikia wewe ndipo unapokuwa watumishi wa nani? Wa Kristo. Asema kumbe ni mtumishi wangu. Sema kumbe ni mtumishi wangu. Mimi ni mtumishi wako kwa ajili ya Kristo. Bwana, kati ya yule aliyekaa anakaa mezani anakula chakula na yule mhudumu anayemsambaza chakula, nani mkuu? Aliyekaa. Sasa wewe umekaa na mimi nakulisha, wewe ni mkuu. Jipigie makofi kwa jina la Yesu. Wewe bosi wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe bosi wangu. Kwa sababu nisipokutumikia wewe sipati mshahara. Bwana wangu ameniweka nikuhudumie wewe. Raha yangu na raha ya Bwana wangu ni kuhudumia wewe. Nisipokuhudumia sipati mshahara. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema mimi ni mlima wa nyumba ya Bwana. Kwa jina la Yesu. Mimi ni nyumba ya ibada. Ibada kwa Mungu aliye hai. Ibada kwa Mungu aliye hai. Ibada kwa Mungu aliye hai. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kristo. Mimi ni mlima wa nyumba ya Bwana. Mahali anapoabudiwa Mungu aliye hai. Mahali ambapo Mungu aliye hai anapewa sifa, anapewa heshima, anapewa utukufu. Mahali ambapo moyo wa Mungu aliye hai unapokea heshima na utukufu. Mimi ni mlima wa nyumba ya Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Nafungua kila moyo uliokuwa umefungwa ili usiweze kumwabudu Mungu aliye hai. Na ufungua kwa jina la Yesu Kristo. Na ufungua kwa jina la Yesu Kristo. Moyo uliokuwa umefungwa na kutupwa mbali na upendo wa Mungu aliye hai, na ibada kwa Mungu aliye hai, na heshima kwa Mungu aliye hai, na sifa kwa Mungu aliye hai, na ufungwa na kutoka katika utumwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na ufungwa kwa damu ya Yesu. Na ufungwa kwa damu ya Yesu. Na ufungwa kwa damu ya Yesu. Na ufungwa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Nyumba ya Mungu aliye hai ni nyumba ya sala kwa mataifa yote. Nani anayezuia usiombe? Nani anayezuia usiombe? Nani anayezuia usimshukuru Mungu? Nani Umewaka, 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 umewaka. Moto unakuwa, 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 unakuwa kila uadui, unakuwa kila uadui, unakuwa kwenye kila uadui, uadui, uadui ya ibada kwa Mungu moto umewaka, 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 umewaka.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Moto umewaka, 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 umewaka,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, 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 moto, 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 moto,
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, moto, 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 moto.
Nani
Kwa damu ya Yesu, moto umeshika, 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 Nina moto, naachilia moto, naachilia moto, kwa damu ya Kristo. Nikiamuru katika maadui, nikiamuru kila ngome, nikiamuru kila roho ya kufuatilia nafsi yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto, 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 kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, kila roho ya mifumo yote ya giza, nagonja, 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 kwa moto, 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 naharibu kazi zote giza, kwa moto, kwa moto, mizimu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, mamlaka za giza, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, kwa moto, kwa damu ya Kristo, naharibu kazi za giza, naharibu ngome za giza, kwa moto, kwa moto, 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 moto,
Yes. Zinaharibika,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
zinaharibika,
Moto lao, kwa damu ya Yesu, moto lao, moto lao, moto lao, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Kila
kwa damu ya Yesu,
Kwa Mungu
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haribu kazi zote giza, kwa damu ya Yesu, moto lao, moto lao, moto lao, moto, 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 ni moto, ni moto, ni moto ya kila ngome ya giza, ni moto ya kila uadui, ni moto kwa damu ya Yesu, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao,
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Haya, moto ya kila wadui, moto ya kila giza, moto, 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 ya kila giza, ya kila wadui, moto, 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 ya kila wadui, ya yako, moto, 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 nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto, Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moto unawaka, moto unawaka, moto unakuwa, moto unaangamiza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
ni moto ya kila kazi ya giza, ni moto ya wafalme na mamlaka kwa damu ya Yesu. Ni moto. Asante Yesu, asante Yesu. Namimina moto, namimina moto, namimina moto, namimina moto kwa damu ya Yesu Kristo, namimina moto juu ya kila uadui, juu ya kila kazi ya giza, namimina moto.
Nakufungua, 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 nakufungua kutoka kwenye nguvu za giza, nakufungua kutoka kwenye nguvu za giza, nakufungua kutoka kwenye nguvu za giza, naharibu kila nguvu za juu yako, naharibu kila nguvu za juu yako, naharibu kila nguvu za juu yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakufungua, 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 nakufungua kwenye matanzi, nakufungua kwenye kila gereza, na kila jeneza, natangaza uhuru na nafsi yako, kumwabudu Mungu aliye kumtukuza Kristo kwa jina la Yesu.
Fungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, namimina moto juu yako, namimina moto kwa damu ya Yesu, namimina moto kwa damu ya Yesu, namimina moto juu ya kila kazi ya giza, juu ya kila uadui, na kufungua, na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo, navunja kila kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu.
Kwa huru kwa damu ya Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Kristo, asante Roho wa Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Omba, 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 omba.
Kazi zote giza, roho zote giza, na chochote ambacho kilikuwa kinafuatilia maisha yako, moto kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, navunja madhabahu zote zilizokwenda kutambua kinyume cha madhabahu ya Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Omba, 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 omba. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Kila uadui kwa Mungu nani anazuia?
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto, naachilia moto kwa jina la Yesu.
Roho simtukuza Mungu. Nani anazuia?
Kila uadui juu yako na ndani yako, naachilia moto kwa damu ya Yesu.
Ndani yako Mungu asiabudiwe. Nani anazuia? Nani anazuia?
Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao kwa damu ya Yesu.
Nani anazuia? Nani anazuia? Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, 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 moto wao, moto wao, moto wao, moto wao, moto wao.
Asante Yesu, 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 asante Roho Mtakatifu, asante Roho
Juu ya kila uadui yako, juu ya nafsi yako, naenda kumwabudu Mungu aliye hai kwa
Asante Yesu, asante Yesu. Namtoa mtu huyu mikononi mwa adui na kuleta, namleta kwako Yesu, namleta kwako Yesu, namleta kwako Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Kila uadui uliokuwa unatenda kazi ndani yako na ukutanisha na moto leo, na ukutanisha na moto leo, na damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, moto leo, kwa damu ya Yesu, moto leo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nyumba yako itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Nami leo napangia uadui juu ya nyumba yako, ili isiitwe nyumba ya sala, ili isiwe nyumba ya sala kwako na kwa mataifa yote. Na haribu, na haribu, na haribu, na haribu kila uadui, kila uadui juu ya ibada kwa Mungu aliye hai.
Bwana Mungu, uadui wote na nguvu zote za giza juu yako kuta kwa moto, kila uadui toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu, moto, moto, kila makao ya adui, moto, kila kazi za adui,
Na haribu huo uadui juu ya ibada kwako Mungu aliye hai. Wewe uadui juu ya ibada kwa Mungu aliye hai, ninakuharibu kwa moto, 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 kila mahali uliposhikilia moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto unakula, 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 moto, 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 moto unakula uadui juu ya ibada kwa Mungu aliye hai, moto kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Namfungua mtu huyu, namfungua mtu huyu, na kunyang'anya mtu huyu, na kunyang'anya mtu huyu, na kunyang'anya ibada yake kwa Mungu aliye hai, na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kunyang'anya ibada yake, na kunyang'anya ibada yake, na kunyang'anya ibada yake, na kunyang'anya ibada yake kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Haraka kwa damu ya Yesu, haraka, nakupiga kwa moto, nakupiga kwa moto, nakupiga kwa moto, nakupiga kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Asante Roho Mtakatifu. Kokote ibada yako kwa Mungu aliye ilikoshikiliwa, kokote ibada yako kwa Mungu ilikoshikiliwa, naitoa hiyo ibada yako kwa Mungu aliye hai. Natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
nakupiga kwa moto, nakupiga kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakupiga kwa moto, kwa Yesu Kristo, Bwana Mungu kwa damu ya Yesu, piga kwa moto, piga kwa moto, nakupiga kwa moto, kwa damu ya Yesu, nakupiga kwa moto, kwa damu ya Yesu, nakupiga kwa moto, nakupiga kwa moto, kuharibu kwa jina la Yesu, kuharibu ndani ya mtu huyo, toka, ondoke, toka haraka, na kata na makao yako, na haribu na ndani ya mtu huyo, Yesu Bwana Mungu, nakanyaga mtu huyo, nakupa uhuru wa Yesu kwa jina la Yesu, naondoka ndani ya mtu huyo kwa jina la Yesu,
Nani anazuia Kristo asitukuzwe? Nani anazuia Kristo asiabudiwe? Na kutoa kwenye vifungo vyao, na kutoa kwenye magereza yao, na kutoa kwenye makaburi yao. Natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako kwa damu ya Yesu. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Ni saa ya kufunguliwa kwako, ni saa ya kufunguliwa kwako, ni saa ya uhuru wako, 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 ni saa ya uhuru wako kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu. Asante, asante damu ya Yesu, asante, asante, asante damu ya Yesu, asante, asante damu ya Yesu,
Ni saa ya uhuru wa ibada yako kwa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jina la Yesu.
asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu. Madhabahu yoyote iliyojengwa katika ulimwengu wa roho, madhabahu yoyote iliyojengwa kwa ajili ya kufuatilia maisha ya mtu huyu, kwa ajili ya kumiliki maisha ya mtu huyu, kwa ajili ya kumiliki mtu huyu, kwa ajili ya kumtumikisha kinyume cha madhabahu ya mbinguni, naipandia hiyo madhabahu, nimeipandia hiyo madhabahu, madhabahu ya wahenga, nimeipandia kwa jina la Yesu, nimeipandia madhabahu yote ya mizimu, nimeipandia madhabahu ya mikoba, iko juu yenu, naivunja hiyo madhabahu kwa moto, naiteketeza kwa moto leo, naiteketeza kwa jina la Yesu, naiteketeza kwa damu ya Yesu, naiteketeza kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Oh, kuharibu mtu huyu. Kila uadui juu ya ibada kwa Mungu aliye hai ndani yako na uharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naita moto, naita moto, naita moto, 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 moto juu ya kila uadui, moto juu ya kila giza, moto juu ya kila vifungo, moto juu ya kila nguvu za mizimu, moto, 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 moto kwa damu ya Yesu nakufungua, kwa damu ya Yesu nakufungua, kwa damu ya Yesu nakufungua, kwa damu ya Yesu naileta ibada yako kwa Mungu aliye hai, naileta ibada yako kwa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo.
Chochote cha giza na chochote ambacho kilikuwa kinafuatilia maisha ya mtu huyo kwa madai yoyote, madai ya damu ya baba yake, madai ya damu ya mama yake, kwa jina la Yesu Kristo, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, na kunyang'anya mikononi mwa adui kwa jina la Yesu, na kunyang'anya mikononi mwa nguvu za giza kwa jina la Yesu, na kunyang'anya mikononi mwa adui, na kunyang'anya na kuleta kwa Kristo, na kutoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, na vunja kila uadui uliokuwa unafuatilia nafsi yako, na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kifungo kati yako na maagano yoyote nakikata kwa damu ya Yesu, na haribu vifungo vilivyokuwa haviko na ndani yako kwa ajili ya kutumikisha kinyume cha Mungu ambayo Mungu ameweka ndani yako, na haribu kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Kila uadui juu ya ibada kwa Mungu aliye hai, nasema nawe, naharibu kazi zako ewe uadui, naharibu kazi zako ewe nguvu za giza, namfungua mtu huyo na kuifungua ibada yake kwa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Naita moto juu ya kila vifungo, naita moto juu ya kila uchawi, naita moto juu ya kila urithi wa kiroho, naita moto juu ya kila ibada na juu ya kila madhabahu zinazodai ibada kwa Mungu isiyofaa. Moto kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, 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 asante Roho Mtakatifu.
Ninakufungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakufungua kwa nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, na kunyanyua na kunyanyua na kutoa mavumbini, na kutoa mavumbini, na kutoa mavumbini, na kutoa mavumbini kwa damu ya Yesu, na kunyanyua katika ulimwengu wa roho, na kunyanyua katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo, na kutoa matopeni, na kutoa matopeni kwa damu ya Yesu, na kuleta kwa Kristo, na kuleta kwa Kristo kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye kila uadui, na kunyanyua juu, na shuhudia Baba, na kunyanyua juu, na kunyanyua juu, na kunyanyua juu, na kutoa matopeni, na kutoa matopeni, na kunyanyua juu,
Nakufungua, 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 nakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Oh yes. Asante Roho Mtakatifu. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu nateketeza kila uadui wa ibada kwa Mungu aliye hai, kila ibada kwa Mungu aliye hai, uadui juu ya ibada kwa Mungu aliye hai, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto, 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 moto,
Kwa damu ya Yesu naidai ibada yako, nadai uhuru wa ibada yako kwa Mungu aliye hai.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Naona Yesu Kristo akitoa nafsi yake ili ibada yako kwa Mungu aliye hai isituliwe na yoyote, na kwa sababu hiyo kila uadui juu ya ibada yako na achia moto juu yao, moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto radi, moto radi, moto radi, moto radi juu ya kila madhabahu za Mungu iliyokuwa ikipinga ibada yako kwa Mungu aliye, iliyokuwa ikiteta na nafsi yako usimwabudu Mungu aliye katika roho na kweli.
Asante Yesu. Asante Yesu. Naitia damu ya Yesu. Naitia damu ya Yesu juu ya kila uadui, juu ya kila mazingira, juu ya kila mifumo ya giza, juu yake na ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Moto wao, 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 moto wao kwa jina la Yesu, moto wao, moto wao, moto wao, moto, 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 moto wao, moto wao, moto wao kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, wewe unajua mtu. Asante Yesu. Asante Yesu. Bwana Yesu, wewe unajua makusudi uliyoweka ndani yake kwa utumishi wako. Asante Yesu. Kusema nini mtu namleta mbele zako hivi alivyo kwa damu ya Yesu. Hata juu mbele ya macho yako Yesu. Yes. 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 Yes.
Asante Roho Mtakatifu.
Yesu asante. Yesu asante. Yesu. Yesu asante.
Roho Mtakatifu.
Yesu asante kwa ajili ya mtu. Asante.
Naifungua ibada yako, nafunga moyo wa ibada kwa Mungu aliye hai, moyo wa ibada kwa Mungu aliye hai na ufungua kwa damu ya Yesu, na ufungua kwa damu ya Yesu, na uweka huru kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Asante. Asante, asante. Ninamwacha mikononi mwako. Namwacha mikononi mwako Yesu. Yesu, namwacha mikononi mwako. Yesu, nakuachia mtu. Nakupa mtu. Nakabidhi mtu. Nakabidhi mtu kwa ajili ya makusudi yale ambayo umekusudia ndani ya moyo wako kwa ajili yake. Katika jina la Yesu. Nikipinga adui kufuatilia, adui kushambulia, adui kumpiga, adui kumharibu. Napinga mambo hayo juu yake na ndani yake. Katika jina la Yesu. Yes. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Haya, nakuleta kwa Kristo Yesu sasa hivi. Nakuleta kwa Kristo kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nakuleta kwa Kristo, na kukabidhi kwa Kristo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante.
Kila aliyekuwa akipinga ibada yako kwa Mungu aliye hai, kila adui wa ibada yako kwa Mungu aliye hai, natangaza kukamatwa sasa.
Naileta miguu yako katika njia ya Kristo Yesu, njia ya uhuru na amani katika jina la Kristo. Asante.
Amekamatwa sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kuamuru kuachiliwa. Toka ya adui kwa jina la Yesu Kristo. Adui wa ibada kwa Mungu aliye hai, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na mfungua mtu kutoka mkononi mwako, na mweka huru, na weka huru ibada yako kwa Mungu aliye hai kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa huru kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila adui juu ya moyo wako anayepinga ibada yako kwa Mungu aliye hai, sasa moto uko juu yake, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, miungu yote ya misukule, miungu yote ya kichawi, miungu yote, miungu yote ya mapangoni, moto, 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 moto ulao, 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 moto, moto, moto unawala, moto unawala, naamuru moto wale, naamuru moto wale, naamuru moto wale, naamuru moto wale, moto, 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 moto wale, moto wale, moto wale, moto, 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 moto wale, moto unawala, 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 moto, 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 unawala, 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 unawateketeza, moto, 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 natuma moto hata kwenye mapango ya misukule, moto, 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 natuma moto hata kwenye madhabahu za kichawi, moto kwa jina la Yesu.
Kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa habari ya maisha, kwa habari yako, kwa habari ya mambo yako, kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya neno la Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu yuko enzini, Yesu yuko enzini. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu yu hai kwa ajili yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena. Asante Yesu, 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 asante Yesu.
Ni moto, ni moto, ni moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante Yesu. Endelea kunena na Bwana Yesu, endelea kunena na Bwana Yesu. Tumia faragha hii unene juu ya mambo yako. Tumia faragha hii useme, tumia faragha hii kumwambia Bwana kwa habari ya mambo yako.
Asante Roho Mtakatifu. Adui na kunyang'anya nafsi ya huyu mtu, na kunyang'anya ibada ya huyu mtu, na kunyang'anya moyo wake.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Hutaabudiwa wala hutasifiwa wala hutapewa shukrani wala hutapewa sifa katika huu moyo, na ugeuza huu moyo kwa Mungu aliye hai, na utoa mikononi mwako, ewe Ibilisi na majeshi yako, na utoa huu moyo kwenye mikono yako, na utoa katika madhabahu za uchawi, madhabahu za uchawi nazivunja, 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 nazivunja kwa damu ya Yesu.
Karobosaka rabababababababa rikarabobobobosa kwa damu ya Yesu, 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 asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Nguvu ya kuruka, nguvu ya kupaa, na iharibu, na iharibu nguvu yoyote ya kufanya ishara za kichawi, navunja na haribu ibada zote na visomo vyote na maarifa yote na yaharibu kwa damu ya Yesu. Ewe sharifu, na kuharibu, na kuharibu, na kuharibu
Asante Yesu, asante. Asante Yesu, asante Yesu. Asante.
Kila nguvu ya usalama wako ulioweka kwenye meno, naiharibu kwa damu ya Yesu, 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 naiharibu kwa damu ya Yesu.
Endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea. Endelea kupokea, endelea kupokea. Endelea kupokea. Asante Yesu. Asante Yesu.
Nguvu ya usalama wako ulioweka kwenye meno, naiharibu, nayang'oa hayo meno, nayang'oa hayo meno ya kichawi, nayang'oa, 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 nayang'oa kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Na kunyang'anya mateka ibilisi, na kunyang'anya mateka, na kunyang'anya mateka kwa damu ya Yesu Kristo.
Karabosaka. Saka. Saka.
Naifungua hii nafsi, naifungua hii nafsi kutoka kwenye mitego yako, kutoka kwenye shimo refu isiyokuwa na maji, naiweka huru kwa sababu ya damu ya agano ya Yesu Kristo, naiweka huru katika jina la Yesu.
Asantara. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Endelea kupokea. Endelea kupokea. Roho wa Kristo yuko kazini.
Asante Roho Mtakatifu.
Roho wa Kristo yuko kazini kwa ajili yako. Roho wa Kristo yuko kazini.
Nani anayepinga ibada yako kwa Mungu leo?
Kwa damu ya Yesu.
Nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Kwa damu ya Yesu.
Nani anayepinga nyumba yako, mwili wako, roho yako isiwe nyumba ya sala kwa mataifa yote, kwa Mungu aliye hai?
Korabos karab saka kandara baba.
Nani anayepinga?
Kwa damu ya Yesu.
Kila anayepinga umekamatwa leo na kuamuru kwa jina la Yesu, kuachia ibada, kuachia ibada kwa Mungu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu.
Asante. Naifungua ibada yako kwa Mungu aliye hai. Na ufungua kwa ibada kwa Mungu aliye hai, kokote ulikoshikiliwa, kokote ulikofungwa, matanzi yote, vifungo vyote kwenye ulimwengu wa roho ninaviharibu, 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 ninaviharibu kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Naam, asante Yesu. Asante Yesu. Wewe ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Moto ulao ni uteketezao, uteketezao kila uadui, uteketezao kila kazi za giza, uteketezao kila nguvu za giza. Natangaza uadui kukutana na moto, uadui kuingia katika moto, uadui kupigwa na moto, uadui ndani ya mtu kupigwa na moto, uadui kupigwa na moto, uadui kupigwa kwa moto, uadui kupigwa kwa moto, uadui kupigwa kwa moto, uadui kupigwa kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uadui kupigwa kwa moto, uadui kupigwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Uadui kupigwa kwa moto, ni saa ya kupigwa kwa moto, ni saa ya kupigwa kwa moto, kupigwa kwa moto, moto ulao, maana Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao, moto ulao yuko mahali hapa, moto ulao yuko mahali hapa, moto ulao yuko mahali hapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, fire, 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 in the name of Jesus, fire, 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 fire. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Haya, asante Yesu, asante Yesu. Hakuna amani kwa ubaya. Asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante, asante kwa ajili ya moto lao, asante kwa ajili ya kufungua, asante kwa ajili ya kuweka huru watu hawa, asante, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, maana wewe ni moto ulao. Asante Yesu, ni moto ulao, moto unateketeza, moto umevamia uadui ni mabua makavu. Yesu ni moto ulao, uadui ni mabua makavu. Yesu ni moto ulao, moto ulao katika mabua makavu, moto kwa jina la Yesu, moto magonjwa yanateketea, moto nguvu za giza yanateketea, moto uadui unateketea, moto kwa jina la Yesu, moto mizimu inawaka, moto mizimu inawaka, moto kwa damu ya Yesu, moto nguvu za giza zinawaka, moto mapepo yanawaka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, huru kwa jina la Yesu Kristo, ni huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Karamosaka rakamoshanaраbosi kandara baba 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 baba.
Umeniita kuwa mlima wa nyumba ya Bwana, na umenithibitisha kuwa mlima wa nyumba ya Bwana kwa damu ya Yesu.
Kristo, kwa mauti ya Kristo na ufufuko wake. Na kwa sababu hiyo vita yote iliyokuwa ikifanya kazi ya kunifanya nisimwabudu Mungu aliye hai katika roho na kweli, kwa maana imeandikwa, nyumba ya Bwana itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Anayezuia ibada ndani yangu, ndani ya kazi yangu, ndani ya fedha yangu, ndani ya uchumi wangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya fedha yangu, ndani ya biashara yangu, ndani ya uchumi wangu, ndani ya huduma yangu, ndani ya utumishi wangu, huyu aliye adui wa ibada kwa Mungu aliye, namkomesha, namkomesha, namkomesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nayoita damu ya Yesu kuyathibitisha haya juu ya kila uadui, juu ya kila uadui unaotenda kazi kuzuia kuzuilika kwangu na kila kilicho changu na kila aliye wangu, kwamba tumefanyika kwa mlima wa nyumba ya Bwana, kwamba tumefanyika kwa nyumba ya sala, kwa jina la Yesu. Hebu pata utulivu. Tembea, ni wapi unapoona changamoto kwa maisha yako? Roho Mtakatifu akupe neema ya kuona wapi kuna changamoto, wapi kuna changamoto, wapi kuna changamoto. Roho Mtakatifu yuko kusaidia. Sema na hiyo changamoto sasa, ikabili hiyo changamoto. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza tayari ushaona unachotaka kukishughulikia tayari. Haya, usiondoe hapo macho yako ili umuite Yesu Kristo kwa shahidi mahali pale. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kama nilivyothibitishwa kwa mauti ya Kristo na ufufuko wake, kuwa mimi ni mlima wa nyumba ya Bwana, na wana wangu na binti zangu na mwenza wangu na kila kilicho changu na kila aliye wangu na nyumba yangu na utumishi wangu ni mlima wa nyumba ya Bwana. Wewe ni nani? Wewe ni nani mbele ya mlima wa nyumba ya Bwana? Wewe ni nani mbele ya mlima wa nyumba ya Bwana? Kwa damu ya Yesu ninakuseta, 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 ninakupiga na kupasua kwa radi ya mbinguni. Naondosha kumbukumbu lako, naondosha kumbukumbu lako, naondosha historia yako, nakomesha historia yako kwa damu ya Yesu. Tulia. Hiyo ilionekana kwamba ni changamoto inayeyuka mbele zako kama nda kwenye moto, kwa kuwa ni mlima wa nyumba ya Bwana uliowekwa imara juu ya milima yote na kuinua juu ya milima. Sema, mlima wa nyumba ya Bwana umewekwa imara juu ya milima yote na umeinuliwa juu ya vilima vyote. Bwana peke yake, Yesu Kristo, yeye peke yake atatukuzwa katika mlima wa nyumba ya Bwana. Na kama ilivyoandikwa, mataifa wanauendea makundi makundi mlima wa nyumba ya Bwana. Na ninatangaza kwamba kwa sababu mlima wa nyumba ya Bwana uko imara juu ya milima yote na umeinuliwa juu ya vilima vyote, naangusha, nakata, na chana, nateketeza kila mapazia, kila mapazia yaliyowekwa na kila uzio uliowekwa kuzuia mlima nyumba ya Bwana ambao ni mimi na mambo yangu yote tusionekane. Tulia. Walipoweka pazia ili usionekane, wenye mema yako wasikuone wakakujia, ambao na mema yao wasikuone wakakujia. Mpenyo wa ada ya mtoto wako usionekane, mpenyo wa kazi yako usionekane, Afya yako usionekane, mpenyo wa amani yako usionekane, mpenyo wa wokovu wako nyumbani mwako usionekane. Hiyo pazia, hiyo pazia, hiyo pazia inayozuia mlima wa nyumba ya Bwana usionekane, tunakwenda kuliondosha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kila silaha, kwa kila silaha katika mkono wako, maana tumetoa silaha za Mungu aliye hai na Mungu uwezo wake uko ndani yetu. Sema e pazia, e kifuniko, e kizuizi, ewe utando, ewe chochote uliyetumiwa kama silaha kuzuia kuonekana ama kutambulikana kwa mlima wa nyumba ya Bwana, ambaye ni mimi na watu wangu, mimi na kila changu, mimi na utumishi wangu, ninakuzinga ewe pazia, ninakuzinga, ninakuzinga. Hebu zinga, zinga mapazia, zinga mapazia, tuyatie motoni, zinga mapazia kwa jina la Yesu, zinga mapazia, sema na kuzinga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, na kuondosha, na ng'oa misumari yote, na ng'oa misumari yote, na ng'oa mambo na mawe yaliyokushikilia na mambo zote, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa kamba zilizokushikilia, na zing'oa miti iliyokushikilia, na ing'oa vyuma vya kushikilia, na ving'oa, na kuzinga, na kuzinga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kuteketeza kwa moto. Sema moto, moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Haya moto juu ya mapazia yote, juu ya vizuizi vyote, moto unateketeza, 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 unateketeza haya mapazia yaliyozuia kazi yako, yaliyozuia afya yako, yaliyozuia amani yako, yaliyozuia ustawi wako, yaliyozuia kesho yako, yaliyozuia utajiri wako, yaliyozuia afya yako, yaliyozuia amani yako. Ita moto. Yanateketea, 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 yanateketea. Moto yanateketea, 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 yanateketea. Kwisha amani yake, kwisha amani yake, kwisha amani yake. Ni katika jina la Yesu tunakushukuru. Kelele za amina. Amina. Sema kwa jina la Yesu Kristo, mlima nyumba ya Bwana, lazima mataifa wauje makundi makundi, na kwa sababu hiyo naita mema yangu yaliyo katika damu ya Yesu kunijia hima kwa jina la Yesu. Naweka njia wazi, naweka njia wazi, naweka njia wazi, naweka njia wazi kwa ajili ya mema yangu. Haya, ita mema hayo uliyokuwa ukiyatamani, hayo uliyokuwa ukiomba, ita kutoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Ita inakuja, inakuja, ita, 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 ita. Yanakuja, yanakuja, yanakuja. Umevuka, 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 umevuka kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Umeita, yamekuja, yamekuja, pokea, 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 pokea. Yaone sasa na bokora, yaone sasa na mashaka, reke saka na moyo shukrani ukajae ndani yako, na moyo shukrani ukajae ndani yako, maana ni harusi yake shato na bokora, reke shato na bokora. Nasema moyo shukrani ujae kwako, ujae Yamekujia, yamekufunika, unayo kwa jina la Yesu. Hiyo sio sauti ya watu wanaoshukuru. Hiyo sio sauti ya watu wanaoshukuru. Sauti ya kushukuru lazima iwe kubwa kuliko ya kuomba. Sauti ya kushukuru lazima iwe kubwa kuliko sauti ya kuomba. Hebu sikia, hebu sikia. Tunaposhukuru lazima tutoe sauti. Huwa tunaomba kwa siri ili watu wa pembeni wasijue haja zetu. Tunaomba kwa siri, lakini wakati wa kushukuru ni kutangaza matendo makuu ya Mungu. Lazima kila mwenye mwili asikie kwamba tumeshukuru. Hebu fungua kinywa chako mshukuru Mungu aliye hai, maana umepokea kwa jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako mshukuru. Hey, asante, asante Yesu, nimepokea, ninayo. Asante, utukuzwe Bwana, uinuliwe Bwana, uhimidiwe Bwana. Nisikie sauti za watu waliobarikiwa, watu waliojazwa neema, watu waliojazwa neema, watu waliofaulu, watu waliopokea, watu walioinuliwa, watu waliojengwa, watu wanaolindwa. Sijasikia kelele. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Wadada mpo? Niambieni vigelegele shilingi ngapi ni wapi? Wababa mpo? Vijana mpo wa kiume? Mbinja na miluzi wapi sisikii? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliobarikiwa, bashasha, kicheko, furaha, shangwe na nderemo haziondoki nyumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Jana ilikuwa Simba na Yanga. Jana ilikuwa Simba na Yanga. Nilisikia kuna watu fulani walishinda, alafu wakashangilia sana, wakachora katuni na ziaka nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni washindi katika Kristo.